Labda mimi nimwambie katika mechi za Simba na Yanga ambazo umewahi kucheza, ukiwa Yanga mnakutana na Simba, kama dondoo tu kwa watazamaji wa Global TV Online, mechi gani unaikumbuka ilikuwa ngumu na beki gani wa Simba alikuwa akikusumbua kwamba kesho tunacheza basi usingizi mzee hakuna, unajua kesho shughuli ipo, maana nikiingia yule jamaa takoma? Karibu.
Mechi zipo nyingi, lakini unajua kuna mechi ambayo mtu unakuwa uko kwenye kumbukumbu. Nakumbuka sio kwamba unashindwa kulala, lakini ni mechi ambayo ilikuwa na hisia kwa sababu ilikuwa ndo mechi yangu ya kwanza kukutana na Simba. Ilikuwa mwaka 93. Nadhani tulichezea Uhuru. Kipindi kile Uhuru ndo unaitwa uwanja wa Taifa, sio? Sasa kwanza ni mechi ambayo zamani ule uwanja ulikuwa hujatengenezwa kama sasa hivi. Pande kule wa Popular kule watu walikuwa ni wanasimama. Sasa ni mechi ambayo ilijaza watu wakakaa mpaka kwenye track. Unaenda kupiga kona unasukuma kwanza watu. Sasa ni mechi ambayo kwanza unaingia kwa mara ya kwanza unakuta umati kama ule, watu wamekaa mpaka chini kwenye track. Ni mechi ambayo siwezi kuisahau kwa sababu kwanza nilikutana na beki ambaye kabla hapo nilikuwa nimekutana naye niko biashara, lakini nilikuwa nimemsumbua sana. Sasa kwa sababu nilikuwa niko Yanga tena tukakutana naye, alikuwa ni Kasongo Asumani. Kwa hiyo ni mechi ambayo moto uliwaka, lakini matokeo yake tulishinda goli 2-1. Sikufunga, lakini tengeneza goli moja ambao nadhani siku hiyo Mungu amweke mahali pema Saidi Mwamba Kizota alifunga goli 2, na kipindi ndio alikuwa tumetoka Kampala, timu tulikuwa tuko vizuri sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo naikumbuka kwa matukio hayo kwamba kwanza ni mechi ambayo ulikuwa ukienda kupiga kona unawasogeza watu kwamba uende kupiga kutokana na umati ambao ulikuwa umejaa. Pili ni mechi ambayo ulikuwa kwa sababu ni mechi ambayo unapokutana na Simba inakuwa na ushindani na kulikuwa na ushindani wa kutosha na mimi na Kasongo. Na kitu kingine ambacho ni cha mwisho kabisa ni mechi ambayo zamani watu walikuwa wanaingia saa 5, saa 6 tu uwanja umejaa. Kwa hiyo ni kumbukumbu ambayo mpaka leo naikumbuka.
Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya faida yako wewe mtazamaji wa Global TV Online, na ulimsikia Lunyamila anasema kipindi hicho ndio alikuwa anatokea Kampala, Uganda. Yanga nafikiri ndio timu ambayo imeweza kuchukua makombe ya kimataifa kutoka nje ya Tanzania. Na kipindi kile ilikuwa imechukua kombe, kama unakumbuka, ilikuwa imechukua kombe la CECAFA. Na labda kingine ambacho naweza nikakukumbusha ni kwamba Mtanzania pekee ambaye amewahi kuandikwa hadi kwenye daladala za Uganda anaitwa Edibily Jonas Lunyamila. Maana huyu alikutana, huyu jamaa alikuwa anaitwa Asule, alikuwa fullback wa Villa. Huyu jamaa Paul Asule alikuwa ni fullback wa Villa. Maana huyu jamaa alimhangaisha yule jamaa mpaka mechi ya mwisho wanaifunga Villa, na baada ya mechi akaamua kustaafu kutokana na sekeseke za Lunyamila. Na baadaye kuna watoto zaidi ya 12 walizaliwa Uganda, watu wakaamua kuwapa jina la Lunyamila. Sijui kwa hapa Tanzania, lakini kwa heshima aliyoipata Uganda huyu bwana ilikuwa ni kubwa.